Hii ni UhondoTV, mimi ni Fadhili Komba, nayo taarifa kutokea huko mkoani Arusha ambapo kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia imeendelea kuleta matunda kwa wananchi wa Arusha, ambapo mmoja wa wanufaika Raymond Mkini amepata msaada wa shilingi milioni 15 kwa ajili ya matibabu baada ya kujeruhiwa katika ajali. Raymond Mkini, mkazi wa Sombetini Arusha, alipata ajali ya kuangukiwa na ukuta wakati akitekeleza majukumu yake, hali iliyosababisha kuvunjika mgongo na kupooza kwa miaka miwili akikosa msaada hadi kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia ilipoingilia kati na kuhakikisha anapata haki yake. Kupitia kampeni hii, mawakili walimsaidia Raymond kupata fidia ya shilingi milioni 15 kwa ajili ya matibabu nje ya nchi na kujikimu kimaisha. Raymond ameonyesha imani kuwa Rais Samia Suluhu Hassan atawezesha safari yake ya matibabu haraka iwezekanavyo.
Nasimama hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kushiriki leo kwenye tukio hili kubwa la kihistoria, ambapo leo nimekuja rasmi katika shule ya sekondari Viwandani kufanya kazi mbili. Ya kwanza, nitakabidhi kompyuta na printer kwa shule zote za sekondari za serikali za jiji la Dodoma. La pili, nilikuja hapa miaka miwili iliyopita nikalitoa maombi, na maombi yenyewe yalikuwa ni maabara ya kompyuta. Niliwaahidi kwamba nitalitekeleza. Leo niko hapa kwa ajili ya kuizindua maabara ya kompyuta ya shule ya sekondari Viwandani. Ndio kazi mbili kubwa ambazo zimenileta. Sitachukua muda wenu mwingi, naomba mniruhusu nianze na shukurani. Shukurani yangu ya kwanza, naomba nichukue fursa hii, mkurugenzi ananikumbusha na mambo matatu. La tatu nilikuwa nimelisahau. La tatu, mtawaona tumewaita watendaji wa kata hapa leo. Pia tunagawa kompyuta kwa ofisi zote za kata 41 za jiji la Dodoma ili kwenda kuboresha utendaji wao wa kazi wa kila siku. Na mkurugenzi, pia nikuombe, umeona walimu wakuu waliopendeza na magwanda, naomba washonee watendaji wa kata wao wanavaa Ijumaa mara moja moja gwanda kuwatambulisha kwamba watendaji wa kata wa jiji la Dodoma. Naomba mniruhusu nianze na shukurani. Shukurani yangu ya kwanza ni kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali ya awamu ya sita kwa kazi kubwa iliyofanyika ndani ya jiji la Dodoma kwenye kuendeleza na kukuza sekta ya elimu. Ndugu zangu wananchi mliopo hapa, katika kipindi cha miaka minne ya Mheshimiwa Rais tumeshuhudia mabadiliko makubwa sana kwenye sekta ya elimu katika jiji la Dodoma. Shule za msingi na sekondari zimeongezeka, chuo cha VETA kimejengwa, madarasa yameongezeka katika shule nyingi sana, ukarabati mkubwa umefanyika, serikali imetenga fedha nyingi sana kuendeleza sekta ya elimu katika jimbo la Dodoma mjini. Hivyo nachukua fursa hii kwa niaba ya wananchi wa Dodoma kumshukuru sana Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya sita. Tumeanza kuyaona matunda makubwa ya kazi ambayo imefanyika. Shule zimeongezeka sana za msingi na sekondari, lakini kubwa kuliko yote, wazazi ambao mpo hapa mtakuwa mashahidi wangu. Miaka kadhaa iliyopita, ujenzi wa shule katika kata zetu ilikuwa ni lazima mtendaji wa kata apite kuchangisha katika maduka maeneo tofauti tofauti, na kuna wakati ilifika wakati mpaka ilikuwa inatumika nguvu ya ziada kuweza kufanikisha jambo hili kuweza kutimia. Lakini leo fedha za miradi zinazokuja kwenye sekta ya elimu ni fedha nyingi sana, na ndio maana nimeona nianze kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Katika bajeti yetu ya mwaka 2024/2025, jumla kiasi cha fedha cha shilingi bilioni 16 na milioni 480 zimetengwa kwa ajili ya kuikuza sekta ya elimu ndani ya jiji la Dodoma. Hizi si fedha ndogo, ni fedha nyingi sana. Ndio maana tunaishukuru sana serikali. Ndugu zangu, ninyi ni mashahidi. Shule za msingi zilikuwa ni 96, leo tuna shule za msingi 107. Ndani ya miaka miwili zimejengwa shule mpya 11. Shule za sekondari zinaendelea kuongezeka. Inajengwa shule kubwa na ya kisasa ya mfano, shule ya ghorofa, shule ya sekondari Chahwa, ambayo muda sio mrefu itaanza ujenzi wake. Ni ghorofa 5 ambapo inajengwa hapa Dodoma, na hiyo ndio inakuwa shule ya kwanza ya kuanza kutuonyesha mwelekeo. Tutaanza kujenga shule za ghorofa tu, hatutaenda tena chini. Sasa kilichonileta leo, na nianze, kwa nini tumefanyia shule ya sekondari Viwandani? Tumefanyia hapa kwa sababu nilikuja shuleni hapa, walinialika kwenye mahafali na nilitoa ahadi ya ujenzi wa maabara ya kompyuta. Maabara ile imekamilika. Kwa hiyo nikaona tutumie fursa hii ya leo pia kugawa na kompyuta na printer kwa shule zote za sekondari. Viwandani ndo wawe wametukusanya. Kwa ndio maana tumekusanyika hapa siku ya leo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumekarabati jengo la maabara ya kompyuta na tumeshaweka laptop 20 zipo ndani, zipo zinawaka hivi sasa. Nimewanunulia na viti vipya watoto wakavikalie wakiwa wanatumia ile maabara, na viti vyao viko pale. Lakini kwenye zile kompyuta tumewekea mambo mengi sana ambayo nitasema kwa jumla yake. Lakini nimesema tumechagua Viwandani kwa sababu hiyo, na kwa sababu ilikuwa ni maombi yao rasmi kwangu. Nimeongea na mkurugenzi, atakachokiona leo hapa Viwandani tukireplicate katika shule zingine kikatokee hivyo hivyo. Nimuombe mkurugenzi na uwezo wa kupata kompyuta nyingi zaidi na kufungua maabara katika shule nyingi sana. Ninyi jiji mnisaidie kuimarisha ulinzi katika yale majengo, kujenga vizuri, kuweka usimamizi mzuri na kuimarisha madirisha yale kwa kuwekea nondo au na vifaa vingine vyote ili kuongeza usalama wa vile vifaa. Mimi shule yoyote itakayoanza kufanya kazi hiyo, kazi ya kutafuta kompyuta, waniachie mimi kwenye maabara yao. Kwa hiyo Mheshimiwa Madiwani, niwaachie hapo, mpambane na wakuu wenu wa shule hapo, lakini niko tayari kulifanya hilo. Sababu ya pili ya kuwepo hapa Viwandani, naomba niseme leo, ni kwa sababu tulizungumza kwa muda mrefu na mzee wangu Diwani Jafari Mwanyemba wakati nimekuja kwenye mahafali. Kwa tuliongea mambo mengi ya kuyafanya wakati pia tunafanya na ujenzi wa uzio. Maana yeye pia alitoa mchango wake mkubwa sana. Kwa hiyo akaniomba kwamba basi chochote kinachokuja cha kompyuta tuanzie sekondari ya Viwandani. Kwa ndugu zangu, niko hapa pia kwa sababu ya maombi ya diwani wenu wa kata, mzee wangu mzee Jafari Mwanyemba, aliyeniomba tuanzie hapa kwanza, pamoja na yale maombi yenu ya siku ya mahafali. Lakini wa pili ni aliyewahi kuwa mkuu wa shule ya sekondari Viwandani, ndugu yangu Aldefi Kaizerege, yuko pale. Yeye ndo alinikaribisha mara ya kwanza sekondari ya Viwandani, sababu moja tu, mimi na yeye tumesoma darasa moja St. Francis de Sales Junior Seminary, tumesoma naye mimi na yeye, Labda akatae kwenye umma huu, lakini ukweli ambao upingiki kwamba katika muda wote tuliokuwa tunasoma mimi na yeye darasani, mimi nilikuwa nakuwa wa kwanza, yeye wa pili, na hakuwahi kunifikia hata siku moja. Si ndio Adelf? Ndio. Kwa sababu cheti cha mwisho cha mwanafunzi bora nilipewa mimi Adelf. Kwa nilisoma naye seminari, St. Francis de Sales Junior Seminary. Kwa alipokuja kuhamia Dodoma hapa, alinileta hapa yeye kwa mara ya kwanza. Lakini mwingine alinileta hapa ni mwenyekiti wa bodi, Daktari Fredrick Chali. Daktari tumesoma naye pia. Tumesoma naye chuo kikuu. Kwa hiyo wakati ananiambia, alikuwa ananiambia kama college mate wake. Kwa hiyo nakushukuru sana Dr. Chali kwa kazi kubwa ambayo umeifanya. Kwa mwisho, sio kwa umuhimu sana, ni shemeji yetu. Nimeambiwa sasa hivi yuko masomoni. Mke wa katibu mwenezi wa CCM wa wilaya ambaye ni mwalimu hapa. Sasa yeye alikuwa anamtumia mwenezi wa wilaya kufikisha ujumbe kwangu juu ya sekondari ya Viwandani. Kwa na yeye pia ana mchango wake mkubwa sana. Bahati mbaya mwenezi hayupo hapa. Kwa hiyo hayo wamepelekea mpaka tuweze kufikia hapa siku hii ya leo. Lakini wa mwisho kabisa nimshukuru sana rafiki yangu, yeye ndo anasimamia miradi yote ya maabara nchi nzima, na yeye ndo mwenye wafadhili wa kupata hizi laptop. Ndugu yangu anaitwa David Nyangaka. Mungu alipokuwa wa ajabu sana, Mungu alipokuwa wa ajabu sana. David nilimpokea mimi akiwa amekuja kusoma UDOM degree yake ya kwanza, lakini kwa sababu ya alikuwa machachari sana kwenye uchaguzi wa serikali ya wanafunzi kule UDOM, kwa hiyo ilibidi nimtafute kwa jina na nikamjua. Alitusumbua sana, lakini leo amekuwa mtu mwema sana David, na sasa hivi anafanya kazi nzuri, ndio bingwa wa miradi yote hii unaiona ya, na yeye ni mtaalamu wa IT pia kutokea Chuo Kikuu cha Dodoma. Sasa ndugu zangu, kompyuta ambazo leo tunazigawa zitakwenda shule zote za sekondari za Dodoma na zitakuwa zina mambo yafuatayo. Cha kwanza, kompyuta zote zitakuwa zina past papers, mitihani ya taifa iliyopita ya kidato cha pili, kidato cha nne na kidato cha sita kuanzia mwaka 1988 mpaka mwaka 2024. Mitihani yote itakuwa ndani ya kompyuta hiyo. Hamna haja ya kuhangaika, hamna haja ya kuhangaika wadogo zangu wa Dodoma. Mimi nitafanya hii kwa niaba yenu ninyi. Lakini vile vile kutakuwemo na notes za masomo yote. Notes za masomo yote zipo ndani ya kompyuta zile. Itakuwemo na tutorials za kukufundisheni kwenye kompyuta zile zote zipo ndani, tumeweka kwenye hizo kompyuta, na lengo lake ni kuweza kusaidia ili muweze kujifunza kwa usahihi zaidi. Lakini pia zitakuwepo simulation za masomo ya sayansi na hasa katika yale masomo ambayo ni practical. Kwa hiyo ndo kompyuta zetu tumeviwekea vitu vyote hivyo. Kwa sambamba na kompyuta nikaona niongezee na printer pia, kwa sababu nilikuwa nishatoa photocopy ya mashine zile ambazo ziko chini ya ofisi ya mkurugenzi. Kwa hiyo nimeongezea na printer ambazo zitakuwa zinatumika kwa ajili ya matumizi ya shule. Kwa hiyo katika Tanzania nzima naamini itakuwa ni jiji la Dodoma tu ambako shule zote zina uhakika wa kuwa na vifaa hivi kupitia ofisi ya mbunge na kwa kazi nzuri ambayo tumeendelea kuifanya kwa niaba ya wananchi wa Dodoma. Mimi napenda teknolojia. Natamani wadogo zangu msipate shida. Napenda teknolojia. Napenda matumizi sahihi ya teknolojia. Nikuombe mkurugenzi wa jiji, Kwenye bajeti inayokuja ya mwaka wa fedha unaokuja, tengeni fedha tununue TV 50 za inchi ya kuanzia 65, inchi 65 zikawekwe kwenye kumbi za shule hizi au darasa moja ambao watakuwa wamelichagua, ili kupitia mkongo wa taifa wa mawasiliano tuna uwezo wa kuunganisha mwalimu mmoja wa sayansi akiwa anafundisha Msalato sekondari, ana uwezo wa kufundisha watoto wote wa sekondari 50 kwa wakati mmoja wa Dodoma kupitia teknolojia hii. Sio lazima Msalato, lakini mwalimu mmoja wa Nzuguni wa sayansi au wa hesabu ambayo mtakuwa mmewaandaa ana uwezo wa kuwafundisha watoto wote kwa muda mmoja. Na haya ndio matumizi sahihi ya teknolojia. Nikuombe mkurugenzi wa jiji, mimi niko tayari kusaidia upatikanaji wa internet ya bure kupitia kampuni za simu. Ninyi mnisaidie kutafuta TV mziweke watoto wetu wakasome. Ndugu zangu, wadau wote mlioko hapa, kwa kumalizia kama nilivyosema, pamoja na kompyuta za sekondari, lakini pia tunao watendaji wetu wa kata wako hapo kwa uwakilishi, na nyewe pia watapokea kompyuta kwa ajili ya kwenda kuboresha utendaji kazi katika maeneo yao. Lakini ndugu yangu mkuu wa wilaya, la mwisho kabisa, wiki ijayo nasubiri mkuu wa elimu ya msingi atanitajia eneo. Wiki ijayo nitakuwa na hafla kama hii kwenye shule ya msingi moja ambayo tutaichagua. Nimeamua kuanzia mwaka huu katika kuwasaidia watoto wanaoishi mazingira magumu na watoto yatima, tumeanza na shule ya msingi. Hivi sasa wataalamu wangu wako bandarini wanapakua mzigo, zinaingia daftari 10,000 ambazo nazigawa bure kwa watoto yatima na watoto wenye mazingira magumu katika shule zote za msingi za Dodoma. Lengo langu pia ni kutoa mchango wangu kwao na kuwasaidia kuweza kufanya vizuri. Sambamba na hiyo pia nawatengenezea na mabegi ya mgongoni, bado yako kiwandani China. Yakikamilika watoto wote watakuwa wana seti ya madaftari pamoja na mabegi ya mgongoni, watoto wale ambao wanaishi katika mazingira magumu, watoto yatima na watoto ambao wazazi hawana uwezo. Wiki ijayo hiyo hiyo, kama ratiba itakuwa imeniruhusu, wiki ijayo hiyo hiyo ratiba ikiniruhusu, nitatoa matofali 41,000 na mifuko ya saruji 20,000 kwa kata zote 41. Watagawana matofali 1,000 moja kwenda kuchochea ujenzi wa shughuli yoyote ambayo watakuwa wamechagua, hasa kwenye sekta ya elimu. Ndugu zangu, nafanya haya kwa sababu natamani kuiona Dodoma ikipaa na kupaa zaidi. Baada ya kuyasema haya, asanteni sana na washukuruni sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Ningesema nichukue nafasi hii kukusema wewe, ningetumia muda mrefu, lakini tunakushukuru sana, na hatukushukuru kwa sababu upo. Wakati wa mahafali mwaka jana hukuwepo, lakini tulikusema. Kwa hiyo tunakushukuru, uwepo usiwepo, tunakushukuru, na matunda yake ni haya. Hapa mtu akitaka kutukana na kutukana kwa kukusifia, sio kwa kutukana kwa jambo lingine, ni kwa sifa tu, lakini anakosea na kutukana kwa sifa. Na kwa kweli tunakushukuru sana, na ningekosa nafasi hii ningekuwa nanung'unika. Pamoja na kuwakaribisha Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Waziri wa Madini, tunakushukuru sana kwa yote ambayo unatufanyia, na kama kuna mtu alidhani vinginevyo, basi amepotea, ameona uhalisia wa Antoni Kwenye shule ya Viwandani. Asante sana. Na waheshimiwa wageni, mkuu wa wilaya umetusaidia sana, umetusaidia sana, hasa wale ambao walikuwa wanang'ang'ania kutoka ile kukarabati, umetusaidia sana. Tunabaki na wewe, lakini kwenye chakula cha wanafunzi matokeo yake mmeyaona. Tunaambiwa ni watatu au wa pili. Sasa ukiangalia wa kwanza Msalato, sio wa kufananishwa naye, manake sisi ndio wa kwanza Viwandani oye! Lakini yote baada ya mazingira mazuri tuliyotengenezewa na mheshimiwa mbunge wetu. Lakini ukipata nafasi iseme, Mheshimiwa mkurugenzi wa jiji la Dodoma, Dokta, ukigeuka nyuma hapo, umeona vizuri? Kama ukitoa amri kwamba haya mabanda yatoke, watashangaa, mbona huwa tunasikia sifa ya fensi imekuwaje hapa? Kwa hiyo ukitusaidia wasogee kidogo, kwa sababu tunataka kura zao kwa ajili ya Mama Samia. Yaani wasogee kidogo, tumalizie kwa kipande, ili pasitokee mtu wa kutucheka siku ikitoka amri ya kwamba yatoke hayo, tunabaki vile vile tulivyo. CCM oye! Kwa kweli mimi ukiniambia niendelee kusema nitasema karibu sana. Ukiniambia niendelee kusema nitasema sifa ya Anthony Mavunde. Sasa kwa sisi ambao yeye ametufanyia, sisi kazi yetu ni ipi? Viwandani oye!
Oe.
Watoto hawa Viwandani oye! Hili linawahusu nyinyi watoto. Kawaambieni baba zenu na mama zenu, kura mwezi wa 10 zote kwa nani? Rudieni, hajasikia. Haya, na kwa mama,
Samia.
na kwa mama.
Samia.
Mmeona madarasa ya mwanzoni ni ya Mama Samia, hela yote ametufanyia yeye na mengine mengi sana. Mama Samia oye!
Oe.
Naombeni sana, waambieni wazazi wenu, na hasa ile siku ya kupiga kura. Unaenda kupiga kura baba, unampigia nani?
Naitwa Mwalimu Esther Simchimba, mkuu wa shule ya sekondari Viwandani. Shule ya sekondari ya Viwandani ni shule ya kata katika kata ya Viwandani iliyoanzishwa mwaka 2006. Shule yetu ina jumla ya wanafunzi 939 ikiwa wavulana ni 462 na wasichana 477 wa kidato cha kwanza hadi kidato cha nne. Aidha, shule ina jumla ya walimu 47 wakiwa wa kiume 14 na wa kike 33. Ndugu mgeni rasmi, tunakushukuru sana kwa kuchagua shule yetu kuwa mahali pa kufanyia hafla hii fupi na tukio la kihistoria katika halmashauri ya jiji la Dodoma, ikiwakilisha shule zote 50 za sekondari. Tunakushukuru sana kwani umekuwa mdau mkubwa katika kusimamia taaluma na kuboresha miundombinu, lengo ikiwa ni kuongeza umahiri wa ujifunzaji na ujifunzaji kwa wilaya yetu, lakini pia kuongeza ufaulu kwa wanafunzi wetu katika wilaya yetu ya Dodoma Jiji. Ndugu mgeni rasmi, leo umefika kwa ajili ya hafla ya utoaji wa vifaa vya kompyuta na printer kwa shule zote za serikali za Dodoma Jiji, lakini pia kuzindua maabara ya kisasa kabisa ya kompyuta ambayo sisi sote tutaishuhudia. Maabara hii umeikarabati wewe mwenyewe na kuiwekea vifaa vyote husika. Kwa niaba ya mkurugenzi wa jiji letu la Dodoma, bodi ya shule ya sekondari Viwandani, uongozi wa shule pamoja na kamati ya wazazi, tunakushukuru sana kwa kuwa mdau wa maendeleo ya shule yetu, kwani umeshirikiana sana na serikali katika kuboresha miundombinu ya shule na hata kupelekea ufaulu mzuri kwa vijana wetu. Tunaelewa kuwa serikali yetu inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan imefanya mengi katika sekta ya elimu, lakini wewe binafsi umekuwa chachu na mstari wa mbele katika kutupigania ili kufanikisha azma ya Rais katika kuhakikisha elimu bure na yenye miundombinu safi na salama inapatikana kwenye wilaya ya Dodoma Jiji. Viwandani Sekondari tumeona matunda ya mchango wako katika matokeo ya mtihani ya taifa kidato cha pili na cha nne mwaka 2024. Kwani katika matokeo haya tumepata tuzo ya ubora wa matokeo na zawadi kwa kuwa nafasi ya kwanza kwa matokeo ya kidato cha pili. Lakini pia tumepata tuzo kwa kuwa nafasi ya tatu katika matokeo ya kidato cha nne kwa shule za serikali za Dodoma Jiji. Lakini pia tumefanikiwa kufuta ufaulu wa daraja 0 kwa kidato cha nne. Ni wazi kuwa matokeo haya yamechangiwa na kazi ulizozifanya na unazoendelea kuzifanya katika shule yetu na shule nyingi za sekondari katika jiji letu. Katika shule yetu ya Viwandani, kwa uchache tu, umeimarisha usalama wa shule yetu kwa kujenga uzio, na hii imesaidia kuondoa utoro wa wanafunzi na kuimarisha utulivu katika kujifunza, lakini pia kufundisha. Umetupatia vifaa vya michezo, pamoja na kuwa hatuna viwanja, tumekuwa tukitumia viwanja vya shule jirani na watoto wameshiriki michezo ipasavyo. Umetupatia pia tanki kubwa la maji kwa ajili ya kuhifadhia maji kwa matumizi ya wanafunzi na walimu. Sio hayo tu, umetupatia fedha kwa ajili ya ujenzi wa matundu matano ili kupunguza tatizo la upungufu wa matundu ya vyoo kwa wanafunzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, umekarabati maabara ya kompyuta pamoja na kuweka vifaa vyote vinavyohitajika, na leo hii utaenda kufanya tendo la kuzindua kwa ajili ya kuendelea kuitumia. Tunakushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Lakini pia umekuwa mdau wa matumizi ya nishati safi katika jiji letu la Dodoma. Umetupatia shule zote majiko ya gesi ambayo tunayatumia katika kupika na kuandaa chakula kwa ajili ya walimu pia na wanafunzi. Umetupatia pia viti kwa ajili ya walimu na tatizo la viti kwa ajili ya walimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, umetupatia viti 15 kwa ajili ya walimu wa shule ya sekondari Viwandani. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mchango wako mkubwa, yapo mengi yamefanywa na Mheshimiwa diwani wa kata yetu Mheshimiwa Jafari Mwanyemba akiwa mlezi namba 1 wa kata hii. Yeye ni sehemu ya wadau wakubwa waliochangia ujenzi wa uzio na amekuwa mstari wa mbele kuchangia chakula kwa wanafunzi ambao wanakuwepo hapa kwa ajili ya kambi ya taaluma. Kila mwaka mheshimiwa amepambana kuhakikisha shule inapata majengo ambayo kwa kiasi kikubwa yameongeza kutanuka kwa shule. Shule hii ina miradi mingi ambayo mheshimiwa diwani amepambana na kushirikisha halmashauri kuhakikisha fedha zinaletwa na miradi inatekelezwa. Yapo mengi umefanya katika shule zetu na unaendelea kufanya katika shule mbalimbali. Pengine kila mmoja angepewa nafasi ya kuzungumza, tusingemaliza kuyaeleza yote kwa siku moja. Kwa niaba ya shule za sekondari za Dodoma Jiji, nikushukuru sana kwa kuwa pamoja na sisi katika kuboresha miundombinu na kuinua taaluma za wanafunzi wa shule za sekondari Dodoma Jiji. Tunakuahidi kuendelea kuitunza na kuitumia vizuri miundombinu hii katika kusaidia watoto wetu ili kuinua ufaulu zaidi kwa manufaa ya jamii na taifa kwa ujumla. Nashukuru sana na asanteni sana kwa kunisikiliza.